Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, ma ba'd. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea kukumbushana katika yale ambayo tunayopenda kukumbushana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kunako vikao vyetu, na kwa leo tupo na kikao cha 15 ambalo tutakalozungurukia ndani ya mzunguko wetu wa leo ni kutazama baadhi ya matendo bora ambayo ni vyema mtu kujihimiza kwayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa mwanzo wa mwezi umepuuzia, mwanzo wa mwezi umezembea, mwanzo wa mwezi hukuweza kuyatenda, basi amka katika siku zinazobaki uweze kutekeleza hayo mambo. Bado haujachelewa, unaweza ukaamka katika siku chache hizi ambazo tulizobaki nazo. Zindukana wewe mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndanimo Qur'ani imeshuka, ni uongofu kwa watu, ndanimo kuna ubainifu yao, inabainisha kuna ubainifu wa uongofu huo na mapambanuzi yote. Kwa hiyo nasikia kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliokuwa wenye fadhila zilizokuwa nyingi sana. Basi chukua ibada hizi uzizidishe sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja katika ibada ni saumu ambayo tumo ndanimo. Hakikisha umeilinda saumu yako vyema. Hakikisha ujaribu saumu yako. Hakikisha umejiweka mbali na kila kitu ambacho kinaweza kuwa sababu ya kuiharibu saumu yako. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakaye saumu Ramadhani kwa imani na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala atasamehewa yaliyotangulia kunako madhambi yake. Hadithi kapokea Imamu Al-Bukhari na Imamu Muslim. Kadhalika ikaja kwenye Sahihi Al-Bukhari, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amal bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, yoyote ambaye hatoacha maneno ya ujinga, maneno ya uadui na vitendo vya kiuadui, basi aelewe kwamba Allah ana haja ya saumu yake. Allah ana haja ya mtu huyo kuacha chakula chake, kuacha kinywaji chake. Kwa hiyo tuzilinde saumu zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili ambalo inabidi tulikithirishe sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alqiyam, kusimama visimamo vya usiku. Tuzidishe ibada za usiku kwa sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayesimama Ramadhani, atakayesali Ramadhani, yani tarawih, kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Hadithi ya Bukhari na Muslim. Waqala subhanahu wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanapotembea katika ardhi wanatembea ni kwa utulivu, wanaposemezwa na wajinga Wao husema sisi ni watu wa amani, sisi ni amani tele. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na ni wale ambao wanakesha usiku ni kwa visimamo, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe tuzidishe ibada, tuzidishe visimamo vya usiku. Ambaye amekuwa anazembea tarawehi, basi azidishe juhudi. Jinsi Ramadhani inavyoanza misikiti huwa inajaa, na jinsi siku zinavyokwenda ndivyo watu wanakwenda wanapunguka ndani ya misikiti. Ya subhanallah, enyi waja wa Allah, wapi tunakwenda? Ilikuwa inabidi jinsi Ramadhani inavyoondoka, siku zinavyokwenda, ndivyo nasi tunazidisha juhudi, tunazidi kuwa wengi kabisa ndani ya msikiti. Kwa hiyo tukumbuke tu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema, man qama ma'a imamihi hatta yansarifa kutiba lahu qiyama layla, kutiba lahu qiyamu layla, atakaye swali pamoja na imamu wake, ima iwe ni tarawih, kuanza mwanzo wa sala pamoja na imamu mpaka jinsi mkamaliza witri pamoja, kunuti mkamaliza tarawih mkasali pamoja, wewe na imamu wako, elewa kwamba unaandikiwa kwamba umesimama usiku mzima. Ila leo cha ajabu, watu tunakwenda masjid, tunasali tarawih rakaa 4 za mwanzo, kisha tunaondoka tunakwenda. Tunasali rakaa 8, kisha tunaondoka tunakwenda, tunamwacha imamu, hatutaki kumaliza naye. Ndugu yangu, elewa kwamba ujira huu unaupoteza. Ikaa pamoja na imamu, anza naye tarawih, mmalize naye pamoja, utaandikiwa kwamba wewe umesimama usiku mzima. Usipoteze fursa hii. Huu ni wakati uliokuwa mchache, ayama maadudat, ni siku chache zenye kuhesabilika. Wewe mwanzo umeona kwamba ni nyingi, ila ni kufumba na kufumbua zinakuwa zimemalizika. Nini umefanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Je, nafsi yako imepata yale malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Imepata kuweza kufikia kwenye daraja ya uchamungu? Tazama nafsi yako, ihesabu nafsi yako. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabieni nafsi zenu kabla bado hamjahesabiwa. Leo tupo duniani tunafanya tunayoyataka, tunatembea tunavyotaka, pumzi ambayo tuko nayo inatudanganya, afya ambayo tuko nayo inatudanganya, tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Hatukumbuki kwamba kesho tutahesabiwa, hatukumbuki kwamba vile kifo ni kitu ambacho hatukioni. Hakuna yeyote ambaye anayekiona kifo, bali kinakuja, tena kinakuja pasina kupisha hodi, kinaingia tu ni moja kwa moja. Nafsi inatoweka, nafsi inatoweka. Jihisabu, au umekwisha wahi kujiuliza, hivi ikifikia kifo kikaja kunitembelea hali ya kuwa mimi niko nasikiliza mziki, nafsi yangu itaondoka, madha aqulu inda rabbi, nitasema nini mbele ya Mola wangu nikifariki katika hali hiyo ya mziki? Kwa hiyo tuwe makini sana. Tazama wewe mwanadamu, uko katika kufanya maasi, mathalan labda ni mwanamke kavaa mavazi ambayo si ya kisheria, si mavazi ya Kiislamu, mavazi yake yamembana. Tazama, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma mtume wake, anamtuma mtume wake, bimaana anamtuma Malakul mauti, anakuja kuichukua nafsi yake. Malakul mauti anakukuta hali ya kuwa wewe mwanamke umevaa suruali imekubana, nafsi inatolewa huko katika hiyo hali. Hivi hauoni hata aibu kuona wewe unatoweka katika hii dunia, unakwenda mbele ya muumba wako hali ya kuwa umevaa nguo inayokubana wewe mwanamke? Tazama, kuwa na aibu usije ukaondoka katika hii dunia unakwenda mbele ya muumba wako hali ya kuwa umekuwa huko unasikiliza miziki. Tazama, usiendi mbele ya muumba wako hali ya kuwa ulikuwa uko katika maasi. Elewa tu ya kwamba ni siku chache tu ambazo tuko nazo hapa katika hii dunia. Jikosoe, irudie nafsi yako, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usidanganyiki na starehe za dunia, ni vitu vidogo tu. Japo watu wakuite mjinga, wewe achana nao. Tazama yale ambayo uko unayatengeneza yatakayo kunufaisha kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, saumu zetu tuzilinde vizuri, saumu zetu tuziweke vizuri, na kadhalika tusipunguzi juhudi za visimamo vyetu vya usiku au sala zetu za tarawihi, bali tukithirishe.
Siku chache zinazobaki tuzidishe juhudi, tuzidishe tarawehe, tusali msikitini, tusiachani na visala hizi. Hata na usiku pia tukiamka tuamke tusali, tuzidishe ibada. Chukua mambo hayo mawili, itengeneze saumu yako vyema. Pale ulipoharibu katika siku zilizotangulia, basi makosa yale yasijirejei tena, yaweke kwenye usawa. Na jambo la pili, tuzidishe au tukithirishe katika sala zetu za sunna, tarawehe na sala za usiku, pia na sunna zingine za sala ambazo hatuzifanyi basi tuzikithirishe, kama sunanu rawatib, zile sunna za kablia na baadia, kabla ya alfajiri raka mbili, kabla ya dhuhuri raka mbili, baada ya dhuhuri raka mbili, baada almaghrib raka mbili, baada alisha raka mbili, na kabla alisha pia raka mbili, inakuwa raka 12. Usizipoteze ndugu yangu. Sali sala za duha raka mbili za asubuhi wakati jua limekwisha chomoza. Malipo ni mengi, thawabu ni nyingi, matendo bora yapo mengi sana. Kwa hiyo ndugu yangu, itengeneze saumu yako vyema, ibada zako za sunna katika sala za sunna zidisha sana, zidisha sala zako za sunna. Ulipofanya mapungufu patengeneze sasa. Amka, bado hujachelewa. Hujui lini utafariki, hujui lini utaondoka katika hii dunia. Huenda ukaingia kulala leo usiku usiamki tena. Nini umeandaa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Zindukana wewe ndugu yangu Muislamu. Hayo ndiyo mambo ambayo nipenda tukumbushane siku ya leo. Hadha wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd. Tunaendelea na vikao vyetu vya Ramadhani na hivi tunafika kwenye kikao cha 16. Tungali kwenye mada matendo mema ya kutenda ndani ya Ramadhani. Baada ya kuzungumzia swaumu na kuzidisha ibada za sunna, ama jambo lingine asadaka, kutoa sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu inabidi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa. Alikuwa mkarimu sana anapoingia ndani ya Ramadhani, alikuwa mtoaji sana anapokuwa yuko ndani ya Ramadhani, kama jinsi ilivyopokelewa kwenye Sunani Tirmidhi hadithi ya Anas kwamba afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadhan, sadaka bora ni ile sadaka inayotolewa ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo ni wakati wa kutumia, wakati wa watu kushindishana kwenye mambo ya kheri. Na katika masala ya kutoa sadaka ndani yake kunaingia mambo mengi: itaamu taami, kulishiza chakula, wapatie maskini chakula, mafakiri wape chakula. Hiyo ni katika kupata thawabu. Chukua hata mafakiri au maskini waweke sehemu moja, wafuturishe, upate hizo thawabu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Insan aya 8 hadi ya 12, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Na wanawalishiza chakula wale wanaowapenda katika maskini, mayatima na wafungwa waliokuwa mateka. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, hakika tunakulisheni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, hatutaki kwenu malipo wala shukurani. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, hakika tunaogopa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mola wetu mlezi, hiyo siku yenye shida na tabu. Faqahum Allahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura, Allah subhanahu wa ta'ala atawalinda kutokana na shari za hiyo siku ambayo ni siku ya Kiyama, na kadhalika atawakutanisha na raha, furaha zilizokuwa tele kutokana na sadaka ya kulishiza maskini chakula mliokuwa mkiitenda duniani. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na atawalipa mabustani pepo, kadhalika na mavazi yaliyokuwa ya hariri. Hiyo siku ya Kiyama itakuwa ni katika malipo ya yale mazuri aliyoyatenda wakiwepo duniani. Muttakiina fiha ala al-araik, ndani ya pepo hizo watakuwa ni wenye kutegemea, watakuwa wametulia juu ya viti vyao, wameketi kwenye viti vya ufalme, viti vya enzi. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawatoona jua ndani ya pepo wala hawatohisi baridi iliyokuwa kali. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila, vivuli vya ndani ya pepo hiyo vitakuwa karibu nao. Kadhalika matunda pia yatakuwa yako karibu nao, ni kuchuma tu kwa urahisi sana. Hayo tena katika malipo ambayo watakayopata watu watakaokuwa ndani ya pepo. Kwa hiyo watu tutoe sadaka kwa sana. Imekuja hadithi ambayo ameisahihisha, ameihasanisha Imam Tirmidhi akisema, ayyuma mu'minin at'ama mu'minan ala ju'in at'amahu Allahu min thimari aljanna, mwaminifu yoyote atakayemlishiza mwenye njaa aelewe kwamba Allah atamlishiza kunako matunda ya peponi. Waman saqa mu'minan ala dhama'in saqahu Allahu min arrahiqi almakhtum, na yoyote yule atakayempatia kinywaji mtu mwenye kiwi, aelewe ya kwamba Allah atamnyosheleza katika vinywaji vya peponi, katika vinywaji vya peponi vilivyokuwa safi ambavyo viko na muhuri. Kutokana na tabia njema hii ya kutenda aliyokuwa mazuri, baadhi ya masalafu walikuwa wakisema, la an ad'u asharatan min ashabi fa ut'imuhum ta'aman yashtahunahu ahabbu ilayya min an u'tika asharatan min waladi Ismail. Baadhi ya masahaba au baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wakisema, kuliko kuachilia watumwa 10 uhuru, afadhali ninaita watu 10 niwalishize chakula, kutokana na malipo ya kulishiza chakula. Haya, kuna baadhi ya wema waliotangulia ambao walikuwa wakikithirisha sana kulishiza chakula, akiwemo Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, akiwemo Daud Tai, akiwemo Malik ibn Dinar, Ahmad ibn Hanbal.
Hadi ilikuwa inafikia Ibn Umar, sahaba wa Mtume alamridhie, la yuftiru illa ma'a al-yatama wal masakin, hatumii chakula cha asubuhi mpaka awe pamoja na mayatima na pia awe pamoja na maskini. Warubama alima anna ahlahu qad radduhum anhu falam yuftir fi tilka al-laila. Wakati mwingine anaelewa kwamba vile wale mayatima wanaziwiliwa na watu zao na watu zake wanawaziwia, basi na hiyo siku hali. Kwa nini waliwaziwia wale mayatima na yeye hali hiyo siku? Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, khairi hizi ni za kutumia, kuzipupia, kuziharakia. Kulishiza chakula kunaleta mapenzi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, lan tadkhulu aljannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabu, hamtoingia peponi hadi mtakapoamini na hamtoamini hadi pale mtakapopendana. Kumbe kupeana chakula itasababisha kuleta mapenzi baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Wachukue mayatima, chukua mafakiri, wasogeze karibu yako, walishize chakula. Pia katika kulishiza chakula, taftiru saimina, ni kuwalishiza walioswaumu, ni kuwalishiza walioswaumu, kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi alipokea Imam Ahmad na Imamu Nasai. Sheikh Al-Albani akasema kwamba ni sahihi. Man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghairu annahu la yanqusu min ajri saimi shay, atakayemfuturisha aliyeswaumu aelewe kwamba wanapata malipo sawasawa pasina kupunguka malipo kwa yule aliyeswaumu kitu chochote. Bimaana malipo yao yako sawasawa. Umeswaumu unapata malipo yako ya swaumu, unamfuturisha mtu unapata pia na malipo ya kufuturisha sawasawa na yule mtu mwenye kuswaumu. Kwa hiyo Waislamu, kheri kama hizi tuzipupie, kheri kama hizi tuzipupie, tuziharakie. Na zipo athari nyingi sana ambazo zimethibiti zikionyesha umuhimu huyu wa kufuturishana, umuhimu wa kupeana chakula, tukawatembelee mayatima kwenye vituo vyao, tuwaachie iftari, tuwaachie hata maandalizi ya vyakula ambavyo vitatumia muda huu hadi kufika hiyo siku ya Eid. Hapo tutakuwa tumefaulu. Kwa hiyo katika matendo mema, matendo bora ya kuweza kuyatenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, as-sadaqa. Watu tutoe sadaka kwa wingi, tuzitafute thawabu kwa njia zote. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana na vikao vyetu miongoni mwa vikao vya Ramadhani. Tunafika kwenye kikao cha 17. Tungali kwenye matendo mema ya kutenda ndani ya Ramadhani. Baada ya kuona swaumu na kadhalika, tukaona kusimama au kusali sala za sunna, kadhalika tukaona kutoa sadaka, na hivi tunaingia katika jambo la nne ambalo ni alijtihadu fi qiraati alquran, kufanya juhudi katika kuisoma Qur'an. Kusoma Qur'ani ni katika matendo yanayohitajika ndani ya mwezi mtukufu wa Qur'an, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii nukta ya kuisoma Qur'ani kuna mambo mawili ambayo tutayazungumzia. Jambo la kwanza, kukithirisha kuisoma Qur'ani sana, kwa sababu shahru Ramadhana huwa shahru al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'an. Ikiwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, basi yampasa mwanadamu kuzidisha juhudi kuisoma Qur'ani kwa sana. Hujui kuisoma, basi Weka Qur'ani uisikilize, chukua mashafu ya Kiswahili soma basi hata zile aya upate kuelewa maana. Na hapa kwenye mashafu za Kiswahili au ambazo zilizotafsiriwa kwenye lugha ya Kiswahili, kuna mashafu ambayo ni maarufu inazoeleka sana, tafsiri ya Kiswahili ya Allahu musta'an, kama sikusahau jina ni Abdallah Farisi, kama sikusahau, Allah amrehemu. Mtu unaposoma hiki kitabu inabidi kuwa makini kunako aya za sifati, aya za kuhusikana na majina ya Allah na sifa za Allah. Hizo aya inabidi mtu kuwa makini, maana Shekhe aliweka tafsiri ambayo iko kinyume na tafsiri ya Ahlu Sunna wal Jamaa, hapo ameteleza. Allah amsamehe kwa hilo na amlipe kwa juhudi zake. Ama kuna tafsiri nyingine ambayo maarufu nayo pia ni walila alhamdu, ni nzuri, tafsiri ya Qur'an tukufu kwa lugha ya Kiswahili ambayo imeandaliwa na kitengo cha utafiti wa kielimu katika taasisi ya Dar es Salaam. Katika taasisi ya Dar es Salaam. Hiyo alhamdulillah ni tofauti na hiyo ya Abdallah Farisi ambayo imezoeleka. Hiyo tuliyoisema sawa na zile aya za sifati za kusikana sifa za Allah, kwamba kuthibitisha kuwa na mikono kwa Allah, kuthibitisha macho kwa Allah, kuthibitisha kusema kwa Allah. Walila alhamdu, labda hatujui mengine humo. Kwa hiyo watu tukithirishe sana kuisoma Qur'an. Ukitazama wema waliotutangulia walikuwa wakisoma Qur'ani sana, kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kazidisha juhudi ya kuisoma Qur'ani. Jibril kaja kumfanyisha murajaa wa Qur'ani. Kumbe hatupaswa nasi pia tuige. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu kwa siku alikuwa anamaliza Qur'ani nzima mara moja kwa siku, mashafu yote nzima alikuwa anaisoma kwa siku moja. Kuna wengine wema waliotangulia kwa siku tatu ndani ya Ramadhani walikuwa wanamaliza mashafu nzima kwa kuisoma. Kuna wengine walikuwa wanaisoma Qur'ani ndani ya wiki nzima wanaimaliza yote nzima. Kuna wengine walikuwa wanaimaliza ndani ya siku 10. Bali imepokelewa kwamba Imam Shafi'i ndani ya Ramadhani alikuwa akiisoma Qur'ani anaimaliza, alikuwa anaimaliza Qur'ani yote nzima mara 60. Yaani anayesoma turu ya kwanza anamaliza, anakwenda turu ya pili anamaliza, anakwenda turu ya tatu anamaliza mpaka 60. Ila mimi na wewe tuulizane, tumekwisha maliza mara ngapi? Au kwa sasa tumekwisha fika juzu la ngapi? Tutashakuwa wavivu, tunapuuzia kuisoma Qur'ani. Haya, kuna mwingine mwema katika wema waliotangulia, Al-Aswad, alikuwa akiimaliza Qur'ani kwa mausiku mawili, anaimaliza Qur'ani yote nzima. Qatada alikuwa akiipiga Qur'ani yote nzima kwa wiki moja. Hiyo ni maisha yake ya kawaida. Ama ndani ya Ramadhani kwa siku tatu alikuwa anaimaliza Qur'ani. Akiingia kumi la mwisho kila siku anamaliza Qur'ani, kila siku anaimaliza, kila siku anaimaliza, kumi la mwisho kila siku anaimaliza Qur'ani.
Sufyanu Thauri rahimahullah, Allah mrehemu, ambaye alifariki mwaka wa 161 kama sikusahau, ilikuwa ikiingia Ramadhani anaacha ibada zote, bimaana mambo yote anaweka pembeni kwanza, anaelekea kwenye kuisoma Qur'ani. Anakuwa ni mtu wa Qur'ani ndani ya Ramadhani, anazidisha juhudi katika kuisoma Qur'ani tukufu. Anaweza akaja mtu akasema hao watu walikuwa wanaisoma Qur'ani hivyo, mbona imethibiti hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza mtu kusoma Qur'ani yote nzima ukaimaliza chini ya siku tatu? Jibu lako tunakwambia kama jinsi alivyosema Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayna wa alayhi, innama warada an-nahyu an qira'ati al-Qur'ani fi aqalli min thalathin ala al-mudawamati ala dhalika. Katazo limekuja ni kwa yule mtu ambaye ndio maisha yake mazima anavyokwenda ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, yeye maisha yake mazima anamaliza Qur'ani kwa siku ama kwa siku mbili. Hilo ndo katazo. Fa amma fil awqati almufaddala, ama nyakati zilizokuwa bora, kashahri Ramadhan, kama mwezi wa Ramadhani, khususan layali allati yutlabu fiha lailatul qadri, haswa haswa katika mausiku ambayo Lailatul Qadri utafutwa, au fil amakin almufaddala, au sehemu zilizokuwa bora, kama kata liman dakhalaha min ghairi ahliha, kama mtu ambaye anaingia Maka asili yake si mwenyeji wa Maka, fayustahabbu al-iktharu fiha min tilawati al-Qur'an, inapendeza akithirishe kuisoma Qur'an, ightinaman lifadilati zamani wal makan, kwa kuuprofitee au kwa kuutumia fadhila hizi za wakati na sehemu. Wa huwa qawlu Ahmada wa Ishaqa wa ghairihima min al-a'imma, na ndio kauli ya Ahmad bimaana Imamu al-Ahmad na Imamu Ishaq ibn Rahoya na wengineo katika waimamu. Wa alayhi yadullu amalu ghairihim, na hayo ndiyo ambayo inaonyesha kwamba wanazuoni wengi ndivyo walivyokuwa, waimamu wengi walikuwa wakitembelea kauli hiyo. Kwa hiyo watu tukithirishe kuisoma Qur'ani sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio na nafasi yake, huu ndio wakati wake. Kadhalika
Mimi naenda.
katika wema waliotangulia walikuwa wakiisoma Qur'ani kwa wingi, bali walikuwa wanaisoma kwa mazingatio hadi inafikia wanalia. Ila leo ni wangapi ambao wakisoma Qur'ani wanatoa machozi? Wako wapi? Na wale wema walikuwa wakilia kwa sababu walikuwa wanasoma kwa kuizingatia na kuitazama na kuifuata maana yake na kutazama yale ambayo Qur'ani inayofundisha, yanakuja kuwazidishia imani, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo linawapelekea wao kulia. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-Anfal aya ya pili, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waaminifu ni wale ambao wanapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zapatwa na oga, zinajawa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao. Ila leo ala alaql, Mtu anayesoma Qur'an min albidaya ila nihaya, hadhihi alayati la tuziduhu shay'a, hazimzidishi kitu chochote. Kwa nini? Nafsi zetu zimekwishaga kuwa kakamavu, zimekwisha chafuka, zimekwisha kuwa nyeusi kwa ajili ya maasi. Usiku na mchana tunamkosea Allah. Kumbe tuzisafishe nafsi zetu, turudie katika mstari uliokuwa kwenye usawa. Amepokea Imam al-Bukhari hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ibn Mas'udi, iqra alayya, nisomee Qur'ani. Ibn Mas'udi Allah mridhia akamwambia, aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee Qur'ani na Qur'ani imekushukia wewe. Qala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, akasema mimi napenda niisikie kwa mtu mwingine anaisoma. Ibn Mas'udi akasema faqara'tu surata an-nisa'i, nikaisoma suratu an-nisa hatta idha balaghtu, mpaka nilipofikia fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, vipi siku hiyo ambayo kila umma tutauleta na ushahidi, kisha na wewe pia tukulete uje kuwa shahidi wa umma huu.
I didn't, but I don't know stuff. Emperor Shmuel trying to
Bimaana
water was hard.
vipi? Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwaje pindi tukiwaletea kutoka katika kila umma shahidi. Waji'na bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe kuwa shahidi wa hawa, bimaana wa umma huu. Qala, Mtume akasema hasbuk, basi inatosha, ishia hapo. Ibn Mas'ud anasema faltafattu fa idha ainahu tadhrafan, nikageuka nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam macho yake yamejawa na maji, yamejawa na machozi, yametiririka. Hii ndio Qur'ani, inabidi kuwa hivyo. Inabidi watu mnapokuwa mkisoma Qur'ani muizingatie yale yanayozungumzwa ndanimo, tupate ibra, tupate mazingatio ndani yake. So kukakaa tu tunajisomea zetu kama kasuku, imani haizidi chochote, hatuongoki hata kuongoka kutokana na nini? Hatuizingatii Qur'ani. Hii ni hasara. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuizidishe juhudi katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na nje ya Ramadhani pia, tuisome kwa mazingatio, tuielewe yale yanayozungumzwa ndani. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wa Qur'ani. Allah atupatie mwisho mwema. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na masala ya kukumbushana katika vikao miongoni mwa vikao vya Ramadhani, na kwa sasa tunafika kwenye kikao cha 18. Tungali tunakumbushana katika matendo bora au katika matendo mema ya mtu kukithirisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mambo mengine ambayo mwanadamu inabidi ayatende ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu unapomaliza kusali sala ya alfajiri usiharaki kutoka msikitini. Kaa msikitini Mpaka jua litakapochomoza ndo uchomoke, ndo utoke uende. Hii ilikuwa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimaliza kusali sala alfajiri anabaki pale kwenye msala wake mpaka jua litakapochomoza, akifanya zake tu dhikri, kumtaja Allah, vitu kama hivyo. Na hiyo hadithi imepokelewa na Imam Muslim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Isubirishe nafsi yako iwe pamoja na wale wenye kumuomba Allah, wale wenye kumuomba Mola wao asubuhi na jioni, yani kuwa nao pamoja, huku wakimuomba Mola wao wakitaraji malipo kutoka kwake. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, wala macho yako yasiwaruke, yasiwatazame, yasini wenye kutaka tu mapambo mapambo ya dunia, kutaka maisha maisha tu ya duniani. Hapana, wewe ni mtu mwenye kufanya ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tuti' man aghfalna qalbah an dhikrina, na wala usimtii yule ambaye tuliyemghafilisha moyo wake kunako kututaja, mtu akaghafilika na kwa hamtaji tena Allah. Hao watu usijishughulishi nao, watakupotezea muda. Wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta, akawa ni wenye kufuata matamanivu ya nafsi zao, kadhalika akawa ni wenye kuvuka mipaka. Kwa hiyo hii aya inatuonyesha nini? Shikamana na watu wa kheri, hapana kushikamana na watu ambao hawapo karibu na Allah, hapana kushikamana na watu ambao hawamkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala. Shikamana na watu ambao wenye kumkumbuka Allah mara kwa mara, wenye kumwabudu Allah ipasavyo. Hao ndio watakao kusaidia, hao ndio wanafaa kufanya kwa warafiki. Naam. Kwa hiyo waweze ikaa hapo msikitini baada swala alfajiri, ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma Qur'ani, kama msikitini pana durusu, ufata darsa hapo msikitini upate fawaida. Na jua likichomoza waweza sali rakaa mbili za duha, sali rakaa mbili za duha unakwenda. Na ikiwa kwamba utakuwa umebanwa na muda, basi hizo rakaa za duha unaweza ukazisali hata baadaye wakati jua litakuwa limechomoza sawa sawa. Na kuna hadithi moja amepokea Imam Tirmidhi rahimahullah, hadithi ya Anas ibn Malik isemayo, man salla alfajra fi jamaa, atakayesali sala alfajiri kwenye jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, kisha akakaa akimtaja Allah, hatta tatlu'a ash-shamsu, hadi jua litakapochomoza, thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah tammatin tammatin tamma, mtu huyo atapata malipo kama ujira wa hija na umra vilivyotimia vilivyotimia vilivyotimia. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi.
Hadithi amepokea Imam Tirmidhi, wakaisahihisha baadhi ya wanazuoni, lakini hadi sasa tungali tunadhihirikiwa kwamba hadithi hiyo ni dhaifu. Hadithi ya kusema baada ya sala alfajiri unakaa msikitini mpaka jua litakapochomoza, kisha ufika unasali rakaa mbili zile ambazo wanaita ishraqa. Mpaka sasa tungali kwenye mawqif kwamba hadithi ni dhaifu na tungali tunaendelea kwenye utafiti. Lakini kusali duha imethibiti kwenye dalili zilizokuwa sahihi, imethibiti kwenye dalili zilizokuwa sahihi. Hata ukikaa msikitini mpaka jua likachomoza ukasimama ukasali rakaa mbili, hizo rakaa mbili ni za duha. Dalili zipo za kuonesha hiyo sala ya duha. Ama hii hadithi tuliyosema kwamba ni dhaifu ni kutokana na haya malipo ya kwamba atakayesali hizo rakaa mbili anaandikiwa malipo ya hija na umra. Hapo ndipo panahitaji bahthi ya sawasawa kunako upande wa usahihi wa hayo maneno. Na sala ya duha ni sala iliyokuwa na malipo yaliyokuwa makubwa sana, kama jinsi ilivyokuja kwenye athar, mtu ukisali sala ya duha unakuwa umetolea zaka kila kiungo cha kwenye mwili wako. Asili ya mwanadamu mwili wake mzima una viungo 360, una viungo 360. Kwa hiyo utakaposali rakaa mbili za duha, elewa kwamba unakuwa umeandikiwa kwamba umeitolea zaka viungo 360, unakuwa umevitakasa. Kwa hiyo watu tusipuuzie masala haya. Matendo mengine ambayo yanafaa kutendwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, umra. Watu kufanya umra ndani ya Ramadhani. Imekuja ndani ya Bukhari na Muslim hadithi Mtume akisema al-umratu fi Ramadhana ta'dilu hajja, umra ndani ya Ramadhani ipo sawasawa na hija. Ukifanya umra ndani ya Ramadhani ni sawasawa na hija. Kwenye mapokezi mengine ikisema hajjati ta'dilu hajjata ma'i, ipo sawasawa na hija, kana kwamba ipo sawasawa na hija ambayo mtu amehiji pamoja na mimi. Sikiliza ya malipo. Unapopata uwezo kwa kweli, tumia hizi fursa, tumia hizi fursa. Malipo au matendo mengine ambayo yafaa kutendwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, al-iktharu min adh-dhikri wad-du'a wal-istighfar, kukithirisha sana dhikri wakati umekaa uko faragha, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim. Kithirisha, kithirisha, tusipoteze huo ujira. Imekuja ndani ya Sahihi al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, kalimatani habibatani ila arrahman, maneno mawili yanapendwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khafifatani ala lisani, ni mepesi kwenye ulimi, thaqilatani fil mizani, mazito kwenye mizani siku ya Kiyama. Maneno gani hayo? Maneno ambayo Allah anayapenda, maneno ambayo ni mepesi kuyatamka, maneno ambayo yanakuja kuwa mazito kwenye mizani yako siku ya Kiyama. Maneno mawili tu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tukithirisha haya maneno ambayo Allah anayapenda sana. Ukikaa uko peke yako, sema hayo maneno, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kila ukiwa uko peke yako hauna ya kufanya, hauko unazungumza, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tukithirishe adhkari kwa wingi ili tupate thawabu kwa wingi, Tuijaze mizani yetu hiyo siku ya Kiyama. Hayo ndio ambayo tulipenda tukumbushane kwa siku hii ya leo. Hadha billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.